Bwawa la kuogelea ambalo juu yake likiwa limefunikwa na mabaki ya chupa za maji ya kunywa.
Amua nataka kuinua kichwa yangu lakini nashindwa sababu plastic anasukuma mimi chini. Sasa imagine samaki ya baharini na feel hiyo, hawezi kupamua, hawezi kusema anasema nini kwa mtu. Please, please, usiumiza. Anagopesha sana. I feel so bad for the fish. Please.
Ubunifu huu ni moja ya njia ya kutunza mazingira kwa kuondoa chupa za maji ya kunywa ambazo zinazagaa katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
Sasa mimi ni artist. Nasema haya, what is it? Matatizo ni nini? Plastic. Yote samaki na kufa, global warming na kuwa, kila kitu ya plastic. Sasa hapa pia ni plastic nyingi. Sasa nimetengeneza hiyo design kuonesha watu, kuonesha watoto ya shule pia naweza kutengeneza kitu ya plastic ni beautiful sana, ni mzuri, napendeza.
Na hapa anataja faida za ubunifu huo kwa vizazi vijavyo.
Nafikiria kabla natupa taka, kabla nafanya kitu naumiza duniani, naumiza samaki, naumiza hata tourism yangu. Sababu kama beach yetu iko chafu, tourists will not come. Dar es Salaam, Zanzibar, we all have beautiful beaches. Ile tourism naleta hela, naleta biashara for all of us, for our city, for our country. We have to think ourselves about the future.
Kisha anawaasa Watanzania kutunza mazingira hasa kwa kutumia mabaki ya takataka kama vile chupa za maji kwa kutengeneza mapambo mbalimbali.
Please teach your parents not to litter. You learn from here, soma hapa. Najua inafundisha kitu shuleni, lakini nenda nyumbani nafundisha familia yako, friends yako, mama, baba, friends, usitupe taka. Weka recycling debe nyumbani, tofauti ya plastic, tofauti ya kioo, tofauti ya paper, tofauti ya taka, cannot recycle. Alafu nyumba yako itakuwa safi, hata homa itapungua, health inakuwa strong. Ile natakiwa kubadilisha habit ya wote pamoja.
Zaidi ya chupa za maji 5,000 zilizotumika zimetumika kulipamba bwawa hilo la kuogelea na kutoa hamasa kwa jamii kutumia ubunifu mbalimbali kulinda mazingira. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.